Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu hii pendwa, TV Afrika. Tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Quran tukufu ambayo ni mjumuiko wa juzu tatu, juzu ya Qad Sami'a, juzu Tabaraka na juzu Amma. Na pia ndani ya kitabu hiki cha tafsiri Al-Ushr Al-Akhir kuna ahkamu mbalimbali ambazo zinamsaidia na kumfaidisha mtu katika maisha yake ya kila siku iwapo kama atatekeleza haya yaliyozungumzwa. Tulisimama katika kuzungumzia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maana zake, na leo Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea na jina la 31 ambalo tulilosimamia katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe pamoja katika mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, tukijitahidi kuweza kufaidika na kufahamu maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyokumbusha kwamba unapoyajua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukatumia jina lolote katika kuomba kulingana na maombi unayoyataka wewe. Kuna maombi ya kutafuta riziki, kuna maombi ya kutafuta amani, kuna maombi ya kuingizwa peponi, kuna maombi, kila aina ya maombi utamwomba Mwenyezi Mungu kupitia majina yake kutokana na maana ya jina husika. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ni kheri pia kujifunza maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna malezi bora ambayo Muislamu anatakiwa kuyapata kutoka katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya Qur'ani kuhusiana na majina yake pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, basi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina hayo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, ni wajibu kwa kila Muislamu kuyajua hayo majina na kujua maana yake. Kwa hiyo karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu hiki inshallah mpaka mwisho. Usibanduke kwenye televisheni yako inshallah. Jina nambari 31 ni jina la Al-Majid. Al-Majid bila shaka umekuwa ukilisikia sana Al-Majid, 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 Al-Majid. Leo inshallah tutaka tujue nini maana ya Al-Majid. Al-Majid ni kitu kitukufu, kitu kilichotakasika, kitu chenye sifa njema, kitu chenye sifa nzuri, na hii ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika kwa kutakasika. Mwenyezi Mungu amesifika kwa kutakasika na kila aina ya mapungufu na kila aina ya aibu na kila aina ya jambo ambalo sio zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana jambo hilo ambalo ni baya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maana ya neno Al-Majid asema huwa alladhi lahu al-fakhru wal-karamu wal-izzu wal-rif'a fi samawati wal-ard. Sawa? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi, yeye ni ambaye lahu al-fakhru, yeye ndio ana fahari ya kujifakharisha, walkaramu, lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu ni mkarimu wa kutoa vitu vingi ambavyo ni vizuri, walizzu, na nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye ushindi ambao ushindi huo anaweza akawapa watu wakashinda kwa ushindi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashinda viumbe vyote duniani, hakuna mwenye nguvu kama yeye. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rifa. Rifa ni daraja ya juu, cheo cha juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo sifa hiyo. Kwa hiyo ana rifa fi samai, fi samawati wa fil ardi, ndani ya mbingu saba na ndani ya ardhi saba. Ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetawala, na yeye ndio mwenye nguvu, na yeye ndio aliye juu, aliyetukuka. Kwa hiyo unapotaja neno Al-Majid ujue kwamba una msifu Mwenyezi Mungu kwa sifa tukufu ambazo zilizoepukana na kila aina ya mapungufu. Jina lingine ndugu zangu katika imani ni Al-Waliyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake ni Al-Waliyu. Al-Waliyu manake ni wali. Wali ni mtawala au msimamizi. Katika ndoa kuna kitu kinachoitwa waliyun. Waliyu manake ni msimamizi wa mtoto wa kike ambaye Katawala mambo yake, kasimamia mambo yake. Hii ndio maana ya alwali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake ni alwali. Hapa tunakusudia wali kwa maana ipi? Hapa nasema wa huwa alqaimu ala umuri khalqihi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi wa mambo yote ya waja wake. Allah tabaraka wa taala ndio msimamizi wa mambo yote ya waja wake. Bimaana kila unapoona mtu anatembea, ima ni mimi nayezungumza hapa au hao wanaorekodi au wewe unayesikiliza, na wote nyumbani kwako, wote familia yako, wote duniani na vilivyomo, miti, watu, wanyama, wadudu, kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesimamia na kutoa miongozo, mambo yaende kama anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo huwa alqaimun ala umuri khalqihi, yeye ndiye anayesimamia mambo ya waja wake yote, watadibiri mulkihi, na kupangilia ufalme wake, kwamba anafanya nini na anataka nini. Kile anachokitaka Mwenyezi Mungu ndicho kinachokuwa, kile ambacho hakitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakiwezi kikawa hata siku moja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa an-nasiru wadh-dhahiru liawliyaihi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutoa nusura, mwenye kuwanusuru, na ndio mwenye kuwasaidia na kuwaziwia na kuwalinda waja wake wema ambao wenye kumfuata Mwenyezi Mungu na kufanya taa ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndugu zangu katika imani, tueleze kitu ambacho ni cha msingi kabisa. Tueleze kitu cha msingi katika hii neno alwaliyu. Mwenyezi Mungu ndio msimamizi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayewasimamia waja wake. Siku zote sisi tunalia na kutaka tupate usimamizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho anasema li auliyaihi, Mwenyezi Mungu ndio msimamizi kwa vipenzi vyake. Ni jinsi gani, ni namna gani wewe ukitaka uwe kipenzi cha Mwenyezi Mungu unatakiwa uwe vipi? Lazima ujue kwamba ili uwe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu ni lazima kuwe kuna taratibu za kuzifuata ili uweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Bimaana ujikurubishe kwake, ufanye yanayomridhisha na ufanye matendo ambayo yatakayokufanya wewe uwe karibu. Halafu sasa hapo ndio Mwenyezi Mungu atakunusuru. Lakini tofauti na hapo ni uzito, ni ngumu sana. Ni ngumu ndugu zangu katika imani. Ndio maana katika aya Mwenyezi Mungu akasema in tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu, Mungu atakunusuruni. Bimaana kwamba ikiwa mtanusuru dini yake, mkanusuru sheria yake, mkanusuru taratibu zake, bila shaka mtakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna neno ya ayyuhalladhina amanu, kuna neno imani, alafu kuna neno Uislamu. Uislamu ni mtu kuingia katika dini akitamka shahada tayari huyo ni Muislamu. Lakini kuna kitu kinachoitwa imani. Imani maana yake ni kutekeleza yale yanayoambatana na shahada, ikiwemo ibada, ikiwemo unyenyekevu, ikiwemo utiifu, ikiwemo usikivu, ikiwemo kufuatilia na kuzingatia, lakini pia ikiwemo kumwangalia Mungu anasema nini, mtume anasema nini. Basi. Lakini ukiona maisha yetu tulivyo, ndani ya maisha yetu unaona tuko shagara bagara, wenyewe wanavyojiitia Waswahili. Yaani mtu hujui mbele ni wapi, nyuma ni wapi, dini ni ipi na isiyokuwa dini ni ipi, vyote watu wameingia tu humo. Sasa tunapataje nusura ya Mwenyezi Mungu? Hapa katika hii neno alwaliyu, mwisho kabisa nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewanusuru vipenzi vyake. Ili uwe kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni lazima utekeleze na utii amri zake na taratibu. Tuchukue mfano mdogo. Umeajiriwa kwenye kampuni. Baada ya kuajiriwa kwenye kampuni ukasaini mkataba. Baada ya kusaini ule mkataba, mkataba unakutaka uingie ofisini kwako, kazini kwako saa 1:30 asubuhi. Wewe siku ya kwanza kabisa ukaingia ofisini kwako saa 5 mchana. Yule mudiri wa kazi atakuona siku ya kwanza, labda pengine ataona labda umechelewa. Siku ya pili ukaingia saa 1 kabla ya muda wa kazi kuisha. Yaani siku hiyo hiyo unaweza kupewa barua ya kuachishwa kazi, ondoka. Lakini kama utaajiriwa kwenye kampuni ukafuata taratibu ulizosaini ukaenda kwa wakati, bila shaka manager atakupenda na anaweza akakupandishia cheo kwa sababu wewe ni mfanyakazi mzuri, unalinda muda wa kufanya kazi na mambo yako yanakwenda vizuri. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hata kwa Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Ukidumu na kuswali swala tano, ukadumu kufunga swaumu, ukadumu kutoa zaka, ukadumu kufanya kwenda hija, ukaenda kuhiji, Ukisha ukadumu kufanya somo za sunna, ukadumu kuswali swala za sunna, ukajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa adhkari mbalimbali, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa ni kipenzi chake kwa kutekeleza yale ambayo unayoyafanya. Je, kweli unaweza kumwomba Mungu akakurudisha? Abadan, hawezi kurudisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hilo nimependa kusisitiza kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yetu. Waislamu tumekuwa madhaifu kwa sababu ya udhaifu wetu wa imani tuliokuwa nao. Dini tumewaachia mashehe tu, lakini watu wa kawaida hawako tayari kuisoma dini, hawako tayari kuifuata dini, hawako tayari hata kujifunza dini yao, bali mpaka mambo ya dini yenyewe pia hawayajui. Sasa unataka tupate ushindi vipi? Wallahu mustaani, ni msiba mkubwa ndugu zangu katika imani. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Alhamidun. Alhamidu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake hapa anasema ai huwa almahmudu ala asmaihi wa sifatihi, ai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesifiwa, ndiye anayesifiwa katika majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Yani Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa kuumba, Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa kutoa uhai, Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa kufisha, Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa kutoa riziki, lakini Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa kuumba. Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa kuumba uumbaji ambao ni uliopita umahiri wa hali ya juu. Angalieni mbingu, na yeye Mwenyezi Mungu anatahaddi katika Surati Al-Mulk kwamba angalieni mbingu mara mbili, mara tatu, mara nne, mtaona halali yoyote, hata mpasuko hamna. Mwenyezi Mungu anasifiwa kwa umadhubuti jinsi alivyoumba mbingu, akaumba milima, akaumba mito, akaumba bahari. Yeye ndio anasifiwa Allah Tabaraka wa Taala, hatakiwi kusifiwa mtu mwingine. Na ndio maana wasiokuwa Waislamu wanakosea wanapomsifu Yesu na kumnyanyua daraja ya uungu, ili hali yeye ni kiumbe tu kama viumbe wengine. Yeye ni mtume kama mitume wengine. Yeye Yesu ni kama vile Adam alayhi salam, ni kama vile Nuh, ni kama vile Ibrahim, ni kama vile Musa, ni kama vile Suleimani, ni kama vile Daudi, ni kama mitume wengine wakina Yusufu na watu wengine. Wote walikuja wakafanya miujiza ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa. Kwa hiyo Mungu ndio anayesifiwa kwa sababu yeye ndio muumbaji. Yesu kaumba nini? Watutolee kitu chochote ambacho Yesu kakiumba akasema hiki ni kiumbe changu? Abadan, hamna. Kwa hiyo wamche Mwenyezi Mungu inshallah, warudi katika njia ya sawa, wamfuate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakisifu wamsifu Mwenyezi Mungu ambaye aliyemuumba Yesu, sio wamsifu Yesu ambaye aliyeumbwa na Allah wakampa sifa za uungu, na hili ni makosa, halitakiwi. Wa huwa alladhi yuhmadu fi sarrai wadh-dharra, na yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye anayesifiwa wakati wa raha na anasifiwa wakati wa dhiki na shida. Wa fi shiddatin warraha, na wakati wa matatizo Mwenyezi Mungu anasifiwa, na wakati wa starehe Mwenyezi Mungu anasifiwa. Ndugu yangu katika imani, hutakiwi abadan Mwenyezi Mungu anapokukunjulia neema ukaenda kumwasi Mungu. Hutakiwi Mungu anapokupa neema ukaenda kuogelea na watoto wa kike bichi kwenye maswimming pool kule, eti kwa sababu unatanua, unakula maisha. Hayo ni makosa. Hutakiwi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Mwenyezi Mungu amekukunjulia ukasafiri kutoka labda pengine ni Nairobi kwenda London, ukatoka pengine Dar es Salaam kwenda sijui ni Australia, ukanywa mapombe, ukafanya mazinaa huko, eti kwa sababu Mungu amekupa basta, amekukunjulia katika maisha. Hayo ni makosa. Bado unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu na ufanye ibada na neema zako wakati huo huo hujaziwiliwa kutanua na kula maisha kwa muda ambao vile unavyotanua ni vya halali na yale maisha unayotumia ni ya halali. Mungu amekupa nafasi uoe wake wanne, una mali zako, oa Muhindi, oa Mchina, oa Mwafrika, oa nini wenyewe wanaita Afkasti, kama ni Afkasti, oa unavyotaka, lakini wasizidi wanne. Mwenyezi Mungu amekukunjulia neema, nenda tanua vyakula unavyotaka mbalimbali, lakini usile nguruwe, usinywe mapombe na usinywe mawiski na mambo mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatakiwa asifiwe katika raha, katika starehe, katika neema, lakini wakati huo huo asifiwe katika shida na matatizo. Umepata njaa, msifu Mwenyezi Mungu, fanya ibada. Umepata mitihani, msifu Mwenyezi Mungu, fanya ibada. Umepata misukosuko, msifu Mwenyezi Mungu, fanya ibada. Mshukuru Mwenyezi Mungu, fanya ibada. Mwenyezi Mungu atakukunjulia na utagundua maisha yako yanazidi kuwa mazuri pamoja na mitihani midogo midogo ambayo anayokupa Mwenyezi Mungu. Kuna jambo lingine watu wanakosea. Kuna watu wanaamini kwamba mikosi, sawa, kuna watu wanaamini kwamba kupata mtihani na mabalaa ni mkosi. Hii sio kweli.
Hii sio kweli kabisa. Huu ni ukosefu wa tauhidi, ni ukosefu wa aqida, imani inakuwa dhaifu, kwa sababu mitume walipata mitihani, wakatikiswa, watu wema walitikiswa, watu wema walipata shida, lakini mbona hawakusemwa kwamba wana mikosi? Ibrahimu alayhi salam aliunguzwa katika moto, mbona hawakusemwa ni mikosi? Suleiman nani huyu Nabii Musa alayhi salam alikimbizwa na Firauni akataka kuuliwa, mbona haikusemwa ni mikosi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa meno ya mbele hana, uso wake umepasuliwa katika vita, mbona hawakusema wana mikosi? Wewe ni bora kuliko mitume ambao Mwenyezi Mungu kawakirimu mitume kwa kuwapa utume. Anaongea wengine, Mungu anaongea nao direct, moja kwa moja. Mungu kawapa mitihani, kwa nini hawakusema ni mikosi? Yaani wewe ndio bora kuliko mitume? Mche Mungu wewe mwanadamu. Wallahi hamna kitu kinachoitwa mikosi. Matatizo wanayopata wanadamu ni mitihani. Mwenyezi Mungu anawajaribu imani zao kuona wako madhubuti kiasi gani katika imani. Lakini haya yote Waislamu tunayapata katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya yanatufundisha, yanatupa malezi ya kuwa na akida sahihi, ya kuwa na tauhidi sahihi, lakini yanatupa mwangaza ni wapi twende, ni wapi tusiende, ndugu zangu katika imani. Kisha katika hili jina la Alhamid anasema wa huwa almustahiqu lilhamdi wathana, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kusifiwa na kupewa sifa njema, ala alitlaqi, moja kwa moja, liannahu almawsufu bikulli kamalin, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio pekee aliyesifiwa, anayesifiwa, ataendelea kusifiwa, hataacha kusifiwa kwa sifa za ukamilifu. Ni yeye Allah peke yake ambaye anastahili sifa hizo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usitetereke ukaona kwamba maji sanamu sijui manini ndio yana, hamna lolote. Rudi kwa njia kuu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msifu Mwenyezi Mungu, utaona maajabu atakayokufanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Al-Maula. Al-Maula. Al-Maula ni nini? Ai huwa Rabbu, yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmaliku, na ni mfalme, wasayid, na ndiye bwana, wanasir, na Mwenyezi Mungu ndiye anayenusuru. Mungu ndiye anayenusuru, hamna yoyote anayenusuru tofauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijidanganye bwana, Mungu ndiye anayenusuru. Ukienda makaburini umepotea, ukienda kwa mganga, mganga hanusuru, umepotea. Ukienda sijui kwa nani umepotea. Rudi kwa Allah, Allah ndiye anayenusuru. Kisha walmuinun, na Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa msaada, liauliyaihi, kwa mawali wake. Kwa hiyo rudi kwa Mwenyezi Mungu, tafute msaada kwa Mwenyezi Mungu. Fa idha sta'anta fasta'in billah, unapoomba msaada omba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema fala takhshawhum wakhshawni, msiogope watu binadamu hawa. Ukienda kwenye makaburi ukavua viatu, ukienda kwa mganga wa kienyeji ukafanyaje, usiende huko, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mungu kila siku Muislamu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tunakuabudu na wewe ndio tunakuomba msaada. Unamwomba msaada Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye unayetakiwa uombe msaada, sio mganga. Kwa hiyo tutachukua fursa hii katika neno Al-Maula kujifunza kwamba anayeombwa, anayekimbiliwa, anayesaidia, anayetatua matatizo, ambaye hana mfano wa chochote, tajiri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una matatizo rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta milango ya Allah imefunguliwa na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mitume alayhi salam walipopatwa dhiki, wakina Musa alayhi salam walimuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu akapasua bahari katikati, muda huo huo ardhi ambayo iliyokuwa chini ya maji yenye matope ikawa ni ardhan yabasa, kavu kabisa, watu wakapita kiulaini wakavuka bahari. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alayhi salam alipotupwa kwenye moto, Mwenyezi Mungu aliuambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Angalia Mwenyezi Mungu ambaye ni muin, anayesaidiwa, anayesaidia, afwan, Mwenyezi Mungu ambaye ni muin, anayesaidia. Mwenyezi Mungu ambaye ni muin, ambaye ndio Maula, anayetawaliwa kila kitu, anayetawala kila kitu, Mwenyezi Mungu. Ibrahim alipotupwa kwenye moto, Mungu akawaambia ule moto, moto usimuunguze Ibrahim, kuni bardan wa salaman, moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Moto ukawa baridi, Ibrahim akatoka mle safi kabisa, kama hajaguswa na kitu. Ndugu zangu katika imani, Mungu ndio anayeweza, Mungu ndio anayeweza kutusaidia na kututatulia matatizo yetu, sio kitu kingine. Kwa hiyo huku nakokwenda kwenye mibuyu, sijui kwenye nini, wanakula pesa zako tu. Mbuzi watakula, kuku watakula, ng'ombe watakula, na hutafanikiwa.
Na mwisho wa siku ukifa katika shirki unaenda kuishi katika jahannam, hutatolewa milele abadan. Kwa hiyo Muislamu uwe macho na haya matatizo uyatoke na ukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye Al-Maula. Jina lingine ndugu zangu katika imani ni An-Nasir. An-Nasir ay huwa alladhi yu'ayyidu binasrihi man yasha. Mwenyezi Mungu ambaye anawapa nguvu wale ambao anaowataka kwa kuwapa ushindi. Mwenyezi Mungu anawapa nguvu wale anaowataka kwa kuwapa ushindi. Fala ghaliba liman nasarahu, hakuna yoyote ambaye atakayemshinda yule aliyenusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mungu akikunusuru hamna yoyote wa kukushinda. Wala nasirun liman khadhalahu, na hakuna yoyote ambaye atakayemnusuru yule ambaye aliyetelekezwa na kutupiliwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu katika imani inatufundisha ndugu zangu katika imani kwamba hata mtu awe ni mchawi vipi, kama Mungu amekunusuru uchawi hauwezi ukakupata, bali utamrudia mwenyewe. Na ndio maana mara nyingi watu wanaroga, akishindwa kukuroga akachemsha njia zote, mwisho wa siku anakuja anakuambia, huyu jamaa mchawi sana huyu. Unajiuliza, mtu anakuambia wewe mchawi, wewe uchawi umeutoa wapi? Yeye kahangaika huku kashindwa. Aliposhindwa sasa inabidi akupachike jina la uchawi. Utakuta maskani anasema, fulani yule ni hatari yule, mchawi sana yule. Yule mchawi harogeki yule. Kumbe anayezungumza hivyo mara nyingi 100% yeye ndio mchawi, amehangaika huko akashindwa. Wewe umejiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna mchawi wa aina yoyote atakayeweza kuisogelea hata nyumba yako, hawezi. Tatizo sisi ndugu zangu katika imani, imani zetu ni dhaifu. Watu hawako kwa Mwenyezi Mungu, watu wanaangalia mambo yao tu. Lakini fanya adhkari za asubuhi na jioni, fanya adhkari za baada ya swala, fanya adhkari za kuamka, za kulala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mchawi anaona nyumba yako ni bahari, hawezi kukufanyia chochote. Jambazi haji kwako wala yoyote, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Na yule aliyenusuriwa na Mwenyezi Mungu hakuna mtu yoyote ambaye anayeweza kuja na kutoa ile nusura akashinda yeye, haiwezekani. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni As-Sami'un. Mwenyezi Mungu ni As-Sami'u. As-Sami'u manake ni msikivu. Mungu anasikia. Kuna baadhi ya watu waliopotea wanasema Mungu hasikii. Ukisema anasikia manake umethibitisha sifa kama ya binadamu, kwa sababu binadamu anasikia, kwa hiyo Mungu anasikia, kwa hiyo mtakuwa umefananisha. La, Mungu anasikia na Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo kwa kusema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote, lakini anasikia na anaona. Bimaana kusikia kwake na kuona kwake sio kama unavyosikia wewe, kwa sababu hata wewe unavyosikia sivyo kama anavyosikia mdudu chungu, sivyo kama anavyosikia mbwa, sivyo kama anavyosikia mbuzi. Kila mmoja ana masikio yake na upeo wa kusikia kama ilivyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anasikia, lakini sio kama anavyosikia mja wake. Kwa nini amesema laisa kamithlihi shay'un? Mwenyezi Mungu hana mfano. Kwa hiyo majina haya, wapenzi wa Waislamu, watazamaji wetu, yanatufundisha kuwa na aqida sahihi na itikadi sahihi ambayo itatufanya tuweze kusalimika na makosa na kusalimika na kuingia katika mashimo ya upotevu au kuungana na mapote yaliyopotea ya kina Mu'tazila na kina Khawarij na kina Jahmiya na watu wengine. Haya yote ndugu zangu katika imani ni mapote yaliyopotea. Kwa hiyo huwa alladhi ahata sam'ahu bikulli sharrin wa bikulli sirrin wa najwa. Yeye Mwenyezi Mungu masikio yake, kusikia kwake kumekizunguka kila kitu ambacho kinachosema au kikatoa sauti au kikazungumza moyoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Wa kullu jahrin wa i'lani, na kila kilichozungumzwa kwa dhahiri na bayana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakisikia. Bal isipokuwa bikulli alaswati, masauti yote duniani, masauti yote duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Mahma daqat au adhamat, pamoja vyovyote yatakavyokuwa ni madogo ya chini na vyovyote yatakavyokuwa ni makubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Wa huwa almujibu liman daahu, naye Mwenyezi Mungu ndiye pekee anayemjibu yule mja mwenye kumuita na mwenye kumuomba. Hii inatufundisha kwamba usifiche yote unayoweka kwenye moyo, Mungu anasikia. Hilo la kwanza. Jambo la pili, usimsengenye mtu kwa sauti ya chini, Mwenyezi Mungu anasikia. Lakini jambo la tatu, Omba Mwenyezi Mungu kwa sauti yoyote, Mwenyezi Mungu anakusikia. Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu anamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa mja yoyote atakayeniomba mimi, basi mwambie mimi niko karibu na ninasikia na ninajibu wito na dua yoyote ya mja pindi atakaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwisho Mwenyezi Mungu akatoa masharti matatu. Falyastajibu li, wakitaka kujibiwa dua zao kwanza na mimi waniabudu. Falyastajibu li, bimaana waitikie wito wangu, wafanye ibada, watekeleze ibada, wawe wema, wawe wacha Mungu, wafanye ibada kwa wakati, watekeleze swala tano, wafunge, wajiepushe na ushirikina, wajiepushe na madhambi ya zinaa, wajiepushe na usengenyaji, wajiepushe na madhambi ya kuwahama wazazi wawili, wajiepushe na bid'a na khurafat. Falyu'minu bi. Mwenyezi Mungu anasema falyu'minu bi la'allahum yarshudun, na wakifanya hivyo falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Falyastajibu li, waitikie wito wangu, waitikie amri zangu, watekeleze taa yangu, yale ninayoamrisha wayafuate. Kisha waliyu'minu bi, sio hilo tu, na wawe na imani, waniamini, waniamini, la'allahum yarshuduna, wakifanya hivyo wataongoka. Hili neno la'alla hapa imekuja kwa maana ya taakidi kwamba iwapo kama watafuata amrisho yangu, wakaniamini, wakawa na tauhidi, wakawa na aqida salama, wakawa wanafanya matendo mema, basi bila shaka wataongoka. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika neno hili la as-sami'u, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu, anasikia yote. Na ukisoma Suratul Mujadala unakuta ile sura imekuja kueleza upeo wa kusikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Khawla alipokuwa anazungumza na Mtume akimshtakia ugomvi wake yeye na mume wake, wakiwa kwenye chemba ambayo ni chumbani, Aisha yumo ndani, Aisha hasikii yale wanayozungumza, lakini Mwenyezi Mungu kayasikia pale aliposema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambaye anayezungumza na Mtume kuhusiana na swala la mume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasikia yale maneno. Kwa hiyo Mungu anasikia sauti ya aina yoyote, sauti zote, ya chini na ya juu, ya siri na ya wazi, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hala hala, jitahidi uwe na malezi haya, ushikamane na dini, umfuate Mwenyezi Mungu, umtie Allah Tabaraka wa Taala, utamkuta Mwenyezi Mungu amekufungulia milango yako yote, matatizo yako yote yatatatuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuishie hapa inshallah, na nikualike tena katika kipindi kinachokuja ikiwa ni mwendelezo wa tafsiri hii. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.